Salama. Kamishna Jenerali wa kudhibiti mambo ya madawa ya kulevya, nafikiri umeona alichokifanya na amekamata tani nyingi sana za bangi, na ukiangalia ni aliwakamata ni wamama, mtu mzima, ana watoto, yani karibia familia nzima. Wewe kwako kitendo hicho unakichukuliaje na je, unamzungumziaje jenerali huyu?
Kwa ujumla mimi naona anavyofanya anafanya vizuri kwa sababu kwa namna moja au nyingine, bila kuangalia familia, umri, uhalifu unafanywa na mtu aina yoyote. Na unajua sheria haina mwenyewe. Yoyote aliyetunga sheria akienda kinyume na sheria anaweza akachukuliwa sheria ikamkata. Na anachokifanya kamishna mimi naona ni chema, kwa sababu unajua familia nyingi zinaharibika. Unaweza kuwa mtaani jirani yako, kumbe jirani ndio anayeuza dawa za kulevya. Unashangaa watoto wako wanaharibika, lakini kumbe jirani hapo hapo na anashirikiana na watoto wake, watoto wake ndio wanaosambaza pusha zile au zile sigara za bangi. Kwa hiyo jambo lile ni jambo jema katika nchi yetu kama hii ambayo ni nchi ambayo tunasema ni nchi yenye utulivu na amani. Lakini amani lazima tuangalie na mazingira, kizazi tunachokiacha kinakuwaje. Lazima tukiache kizazi katika maadili mazuri. Kama mama na familia yake wanafanya vitendo vya ambavyo havifai katikati ya jamii kubwa kama hii ya Tanzania, ujiulize leo, ukijiuliza wewe mwenyewe mwandishi wa habari, watoto wangapi wameharibika katika mtaa? Yeye mwenyewe ameharibu kizazi. Tujaribu kukiongea kwamba aongezewe nguvu. Kwanza anaokoa kizazi, anaokoa vijana wengi katika jamii yetu na katika nchi yetu ya Tanzania. Na kwa sehemu kubwa nachokiangalia zaidi kwamba asonge mbele kila anachokifanya sehemu yoyote, na aongezewe nguvu. Naposema kuongezewa nguvu kwamba aongezewe mashushushu ambao wanaweza wakamletea taarifa alafu yeye aende front. Mashushushu wasionekane, wasijulikane, wampelekee taarifa. Na jamii pia, mimi nawaasa wa Tanzania pia wajitoe kusema mambo ambayo wanaona sio mazuri katika kizazi kinaharibika. Sasa hivi kizazi kimefika pabaya sana. Kama hivi alivyojitoa kwenda kukamata familia na kukuta mama mkwe nani wanashiriki kutengeneza au kuuza au kulima mazao madawa ya kulevya au wanakipeleka kizazi katika sehemu mbaya kwa ujumla. Yeah.
Mimi naomba nikushukuru sana.
Nashukuru sana, asante sana.
Asante. Karibuni Kamishna Jenerali wa Mamlaka ya Kudhibiti Matumizi ya Dawa za Kulevya hapa nchini, Jenerali Aretas Lyimo alifanya kitu kikubwa sana baada ya kuweza kukamata baadhi ya familia karibia yote ambayo ilihusika na kuuza bangi na nini. Kwa hiyo umeona jinsi gani kwamba kumbe inawezekana kumbe familia zikawa pia ni chachu za kuharibu familia nyingine. Wewe unazungumziaje kazi ambayo anafanya?
Nampongeza kwa kweli kwa juhudi nzuri ambazo anafanya, na ninampongeza kwa kweli kwa sababu anajituma na anajitoa kwa wananchi. Yes.
Kwa hiyo umeona kwamba ni jinsi gani kwamba kuna familia ambazo zinaweza zikaangamiza vizazi vyenzie, maana unakuta ni familia nzima au baadhi ya ndugu wanashirikiana kuweza kuuza dawa za kulevya ambazo zinaharibu watu wengine. Kwenye hili wewe kama kijana, kama mama na kama mtu ambaye una mtoto unalizungumziaje?
Kwa kweli hilo nalipiga vita sana kwa kweli, na hao watu ambao wanafanya vitu kama hivyo wanastahili kuwajibishwa, na ndio maana tunawaamini wao, wanatuwakilisha vyema kwenye serikali yetu au kwenye utumishi wao, wanatuwakilisha vizuri katika kuvunja hivyo vitu.
Unamzungumziaje sasa General Aretas James Lyimo kwa hii kazi anayoifanya? Maana ni kazi ngumu na si rahisi.
Kwa kweli nampongeza sana, anajituma sana na anajitoa sana kwetu, aendelee kujituma na kujitoa kwetu kwa kweli. Tunampongeza sana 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 sana.
Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.